Hii na ni kazi ya mtu, na wakati mwingine kunakuwa na mushkil pale, na tulikuwa tuko na jamaa hapa alikuwa anamalizia kauli zake kabla hatujaenda kwa mwingine. Ulikuwa unamalizia kwa barabara, mpewe nafasi za kazi.
Tupatiwe nafasi za kazi sisi kama vijana at least tuweze kujiendeleza. Mimi nitashukuru Madam Susan, Honorable Susan, gavana wetu kwa kazi yote ambayo ametufanyia sisi vijana. Afadhali sahii sio kama zamani. Sahii tunaona tunatembea hivi town, unaona kama huko na kazi, unasikia ukienda kujiongea pale unapata. Hiyo yote imetoka kutoka pale hivyo juu.
Asante.
Kwa hivyo Madam Governor, asanti sana na uendelee na kazi yako.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa mkazi mwingine. Nieleze jina lako, wewe ni kijana barubaru, ni yapi ambayo unaweza shabikia ama labda kukosoa ugatuzi na haswa serikali yetu ya kaunti ya Nakuru?
Ya kwanza kabisa naitwa Simon Wakaba, mimi ni kijana kutoka hapa Naivasha, na kwanza niseme shukrani sana kwa katiba yetu kwa sababu ya kutupea serikali za ugatuzi, na niseme kuna maendeleo ambayo imekuwa ikitendeka, lakini pia tumekuwa tukiona kuna magavana ambao hawajakuwa wakifanya kazi, na niweze kuongea kuhusu Nakuru County. Tukisema kazi inafanyika, lazima pia kazi ionekane kwa ground, si kusema tu kazi inafanyika na kazi ifanyiki. Mimi nataka niweze kuzungumzia Naivasha kwa sababu hapo ndio niko wakati huu, kwa sababu niseme kama tuko na hiyo hospitali yetu ambayo kama saa hizi hatuna vifaa ambazo ni za maana kama CT scan. Hizo ningetaka gavana aweze kushughulikia sana, kwa sababu wakati hatuna vifaa kama hizo watu hawataweza kuhudumiwa hapa, itabidi uende to another counties which is so unfortunate. Na kwa bajeti hizo pesa zimewekwa za ku make sure kuna vitu kama hizo. Nikuje kuongea kwa sababu ya vijana hapa Naivasha tuko na studio ambao mpaka wa saa hizi haijawahi funguliwa. Hiyo ni swala ambalo ni inafaa iweze studio ya muziki kuna but iko but kufunguliwa haijafunguliwa.
Studio ya muziki.
Kuna ICT hub ambayo inafaa kusaidia vijana. Kama hapo unaona tuko mahali kunaitwa YMCA ambapo vijana wanafanya masomo ya wanafanya practices hapa nje. Tukiwa na those facilities ziko hapo ziweze kutusaidia. Tukiwa na county ama na serikali ambayo haishughulikii vijana, hatuwezi sema ugatuzi inafanya kazi. Hiyo naelewa ni masuala ambayo ni kidogo sana, but kwa kila county watu wanafaa kusaidika. Kama ni vijana, county inafaa iwasaidie. Pia mwenzangu ameweza kuzungumzia barabara ambayo ni ya Mau Summit Rironi ambayo pia itakuwa ikipita hapa, na siku ya leo tuko na public participation. Ningependa wakazi wa Naivasha waweze kujitokeza ili sauti zao ziweze kusikika. Ili hali ambapo wameweza kuweka hiyo public participation ni mbali sana, ni mahali watu lazima walipe fare, which na feel is so unfortunate pia kwa watu pia wa Naivasha na pia kwa gavana, kwa sababu pia kuna uwezo wa kuongea na mawaziri huko juu. Issues ambazo tungeweza kudiscuss hapo, mojawapo ni vijana kupata kazi. Hiyo barabara italeta kazi katika, na sisi tunafaa kubenefit kwa sababu itapita within Naivasha na Nakuru County. Hizo ni masuala ambayo tunafaa kubenefit. Tukisema ugatuzi inafanya, ni ugatuzi ifanye na ground to feel inafanyika, si kuwe tu ni wanaitumia kwa siasa kwa sababu ya 2027.
Kwa hivyo ugatuzi ni kitu kwa mfuko.
Ni kitu kwa mfuko, lakini tuone kazi ikifanyika. Wasigoje 2026 hapo 2027 ndio tunaanza kuona project ambazo tulikuwa tumeahidiwa ndio wanapiga nazo siasa. Otherwise tutapita nao vibaya sana.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa kijana mwingine barubaru hapa. Jina lako?
Majina ni George Wanjera.
Ehe.
Mi ni mkazi wa Naivasha na pia mi nafanya kazi huku kama actor wa Enlightened Elite Thespian Theatre. Gavana pia bado anafaa afanye kazi yenye inaonekana. Okay, kuna kazi watu wanasema zinafanyika but hatuzioni na wanasema tu ziko lakini hazifanyiki. Kama huku Naivasha unapata kama hospitali. Okay, hosi bado ni hospitali imejengwa na wanasema ni state of the art hospital. But ukiingia ndani, hata ukiingia kwa entrance hivi unapata kuna marooms sijui ziko na mashimo, mapatches. Hiyo wanafaa waangalie cause pia bado tunahitaji health centers, watu wanagonjeka. Aya, kama ni hiyo barabara wakipanua, wapatie vijana wa Naivasha kazi. Cause unapata sana sana wanapeana kazi but vijana wa Naivasha hatupati kazi. Na sisi pia vijana tunajaribu kujitafutia kazi sisi wenyewe. So kama ni hivyo gavana anafaa tu support. Kama hapa mahali tuko venye Wakaba amesema tuko YMCA. YMCA inashughulikia vijana wengi sana. Vijana wengi wanakuja dances, wanakuja acting. So unaona kama sahii vijana wanaaktia kwa jua, tunaaktia kwa jua. Kama gavana anaweza kuja apeane hata kama ni tents, hema, maviti zinaweza tusaidia sana sisi kama vijana. Na pia kama ni hizo kazi watupatie sisi vijana. Kama ni hizi barabara zenye ziko huku mashinani huku ndani, aongee nao the wenye wanafaa kuziunda cause wanaunda wanaweka tu mchanga peke yake. Kukinyesha Maji inakuja inabeba mchanga yote, unapata barabara imeharibika.
Asante. Asante. Ndugu, sitaki kukufungia nje. Nieleze jina lako.
Kwa majina ni Brian Eboso. Mimi ni mkazi hapa Naivasha na nimelelewa hapa. Mimi kwa gavana ningesema yale amefanya inaonekana. Sikatai kuna yenye amefanya, lakini kuna yale bado hajafanya. Kama sasa hivi vijana wengi wako na issues za drugs, mambo mingi inafanyika huku nje. Vijana wanafanya crime kwa sababu hakuna kazi wako nayo. Wako idle. So idleness inawafanya wanabaki hawana kitu la kufanya, sasa inabidi wafanye crime, unaona. Sasa governor kama anaweza wapea kazi, aongee tu na state kutupate kazi tu rahisi, kama tunaweza pata kazi kama hii ya barabara inapita, tupate hiyo kazi ya barabara. Kuna affordable housing program inafanyika, kuna vijana hawana kazi. Tunajua lazima ukuwe na kitambulisho. Sasa kuna wale bado vitambulisho zao pia hazijatoka. Angeweza kama angeongea na huko hivyo kwa kina DC, mavitu iharakishwe, at least watu wapate vitambulisho waende watafute kazi. Naam, ni hayo tu. Naam.
Naam, asante. Kuna mwingine hapa. Sema tu jambo.
Sawa.
Ugatuzi unafanya kazi.
Ya, kwa majina mimi naitwa Anthony Bahati. Mimi ni an actor wa Enlightened Elite Thespians Theatre. So chenye mimi ningetaka kusema kwa gavana, ya, ni kazi mtaani. Ya, kuna vijana wengi, ukiangalia vijana wengi wamemaliza shule lately na hawana kazi, wanaloiter tu huko around. Na hiyo loitering ndio inaleta hii mambo mingi ambayo ni mambo haifurahishi. Kwa hivyo tulikuwa tunataka kazi mtaani, aongeze kazi ya hiyo upanuzi wa barabara, ape vijana wa Naivasha kazi. Asante kabisa.
Nashukuru sana. Mwenzangu Chichi Josephine, bila shaka itakuwa ni manufaa mengi tu kwa wakazi wa eneo hili la Naivasha, aghalabu wakati upanuzi wa barabara ya Rironi Naivasha Mau Summit itakapokuwa ikiendelea. Ikizingatiwa kwamba sehemu kubwa ya barabara hii ni ile iliyo ndani mwa kaunti kutoka eneo la flyover hadi Mau Summit. Eneo hilo lote limo ndani ya kaunti ya Nakuru, na bila shaka wamesema kwamba ugatuzi sasa uwe unaangalia mfuko waweze kupata nafasi za kazi. Bila shaka hili lipo katika katiba yetu, na wanahimiza gavana wetu Susan Kihika akaweze kuwa sauti ya vijana hawa katika haiba za kitaifa, ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wanaofanya kazi kwa tajriba, labda ni wahandisi na wale wengine wanaofanya kazi zingine zile, waweze kupewa nafasi hizo za kazi. Aghalabu wangetaka vile vile wakifanya mambo yao hapa ya theater waweze kuwa wanaangaliwa na vifaa ambavyo vinavyostahili. Mambo ya hospitali vile vile, kaunti ni yetu hii. Bila shaka tuko radhi kuhakikisha kwamba tunaangazia masuala yote yanayoendelea kutoka upande huu. Na shukuru sana mwenzangu Chichi Josephine na kurejeshea majembe ili ukaweze kuendelea na mjadala huu studioni zetu jijini Nairobi.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru kwa kuweza kufanya mazungumzo na wakazi wa eneo la Naivasha kuhusiana na ugatuzi na jinsi ambavyo ujio wa ugatuzi umeweza kusaidia kaunti hiyo. Na hivyo basi mimi papa hapa narejea studioni niweze kuendelea na mjadala, na tulikuwa naye Michael Ogwanda.